Blaza kaka wa kuitwaga Kusah amemfanya nini tena shangazi yetu wa kuitwaga Ezekiel? Tunafahamu Aunt Ezekiel ni siku chache tu hapa katikati amekuwa akitamba sana kwenye penzi lake hili yeye pamoja na ndugu yetu Kusah. Though pia amekuwa akishauriwa mara nyingi tu kwamba oya, huyu mwamba mnaweza msifike mbali kwa sababu ndo kwanza kwenye mziki anakuja juu kila siku, alafu girls wanakuwa wengi ambao wanamwaminia. Jiskati kuna clip moja, kuna picha ambazo dada yetu Mange, dada wa taifa, alikuwa anadai kwamba zinamhusu bro kaka wa kuitwaga Kusah, eti kamzunguka shangazi yetu Ezekiel. Embu tumpe pole dada yetu. So wakati nakusogezea historia hapa, ni kushauri tu pia kwamba wewe unaweza ukazungumza na mimi sasa hivi kupitia GOWSIP Gossip unlock hapo down, kwa kumshauri pia Kusah asifanye haya ambayo anayafanya. Aunt Ezekiel leo kilio chake kimewafikia Watanzania wengi tu kwa yale maneno mazito ambayo ameandika akiwa na watoto wake, maana amekubali kabisa kumzalia mtoto braza kaka wa kuitwa Kusah. Sasa sio wanaume, sijui tuna matatizo gani? You never know pia ni vitu gani ambavyo braza Kusah amekutana navyo kwa dada yetu mpaka dada ameanza kuandika haya ambayo ameandika. Ruby atakuwa na furaha kiasi gani huko upande wa pili? Ukisikia mwanamke anamwambia mwanamke mwenzake tulikwambia, tulikwambia, basi ujue kuna jambo hapa. Na unafahamu pia wanawake bwana, mara nyingi sana huwa wanafurahi pale ambapo anaona mwenzake anapatwa na majanga, especially ambaye wameshia bwana, hasa Kusah, kwa sababu ameishi na hao watu wawili Aunt Ezekiel pamoja na Ruby, na wote amewapatia watoto. Basi kuna jambo ambalo linaendelea hapa katikati, na bahati mbaya pia ambayo ndugu yetu Kusah anayo, yani wote wawili ambao yeye amesogea nao amewapa watoto. Sasa bro, kama michezo ndo hii alafu ni mwanzo tu, si utakuwa na watoto 200, kila mtoto na bi mkubwa wake. Baraka huyu jamaa huyu, si tukimtizama tunaona ndo kwanza kabisa anaanza ni kuwasha moto sasa, na ucelebrity wenyewe ndo huu, kila siku unazidi kuongezeka kwa upande wa pili, huu superstar huu wanaopata. Na moja kati ya story ambayo pia ipo, Kusah ni moja kati ya mabraza ambao DM zao zimechafuka sana kwa kutafutwa na bebe nyingi hapa town, yani zile naomba tuonane nini, uko wapi, mimi nataka niishi na wewe nini, mimi nataka nikuree, mimi na magari nitakurea hivyo. Kwa hiyo hii Kusah amekuwa anakutana nayo sana. Kwa hiyo hapa Aunt Ezekiel lazima akae kwa kutulia, cause mwanaume ambaye yuko naye kwanza sasa hivi unaambiwa yuko sokoni, yani kama ni gari ndo kwanza liko sokoni, afu kila mteja analing'ang'ania. Sasa Auntie amezungumza na Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aunt Ezekiel leo ameibuka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika maneno ya huzuni kidogo, akiwa na watoto wake wamekaa pia kwa kutulia, wanaonekana hawako happy kabisa. Ameandika maneno yanayosomeka kwamba nikibaki na nyinyi peke yenu pia kwangu inatosha. And angekuwa anamaanisha kwamba hata kibaki na Kusah na wale watoto pia Kusah angekuwepo kwenye picha. And amekuwa na picha fulani ya huzuni, watoto wamemlalia hivi, wako very sad. And bi mkubwa amezungumza kwamba akibaki hata na wale watoto yeye anaamini kwake inatosha, sio mbaya Kusah ukiamua kwenda. Da, kibongobongo hii imekaaje hii? Team Kusah, hebu mshaurini bro bwana, situmizie shangazi yetu Aunt Ezekiel. Sisi tulikuwa tunamuona Mama Kuki anafurahi, afu leo eti tena anamwambia bro hata ukienda kweli hivyo kibongobongo ina sound hivi kweli. Tuliambiwa wanaume sisi eti mama yetu ni mmoja. Sijui kama kuna ukweli kwenye hili, lakini mimi naamini tabia ni tabia tu. Sema nini? Tuzungumze na Kusah, watu wa karibu na Kusah, mpangeni Mama Kuki bwana asikie kinyonge. Nafikiri pia Mose Iyobo upande wa pili huko atakuwa amefurahi kinoma, cause tunafahamu madongo ambayo yalipita hapo katikati, lakini naamini hizi ni ups and down tu ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kila siku. Kwa hiyo hakuna baya kabisa kwenye hili. Mimi naamini everything is gonna be good. Aunt Ezekiel, hold on, hold on you sister, kwa sababu maisha yenyewe ndo yale yale, kila siku linakuja hili linazuka lile. Kwa hiyo cha msingi hapa wewe kamatia tu, anasema ukimpenda usikubali aende hivyo yani. Sasa sijui ni tukio gani limemkuta. I think lile tukio la kwanza ambalo tuliambiwa bro alivyoenda kufanya show yake huko maeneo ya Iringa, aliibuka na demu mmoja hivi, sister mmoja ambaye walienda kufanya ya kwao, zile Aunt Ezekiel alizivumilia zile. So unajua shida na raha, mambo yakapita, maisha yakaendelea, lakini sasa hivi inawezekana yamemfika shingoni.
Pashingo kabisa, akaona we Kusah, sinkurudishe kwa Ruby tu wewe. Endelea kuitizama Gossip Unlock. Mimi naitwa Samba, we'll be back soon.